Mwanamume kama kiongozi wa familia ana jukumu la kuwafundisha watoto njia inayofaa akisaidiana na mke wake. Waume wengi wanafikiri kazi ya kuwafundisha watoto ni ya mama zao na wao ni kutoa tu adhabu pale wanapoona mtoto amekosea, lakini hawajishughulishi katika kuwafundisha. Mwanamume mwema lazima alitambue jukumu lake la kuwafundisha watoto. Nimekwisha kusema neno la Kumbukumbu ya Torati mlango wa 6 mstari ule wa 6 hadi wa 7. Mwanamume kama Yoshua awe mwenye kuihudumia familia yake. Mume mwema lazima ahakikishe anafanya kazi kwa bidii. Tena afanye kazi kwa bidii sana kuipatia familia yake mahitaji ya kila siku. Mwanamume hapaswi kuwa mvivu hata siku moja. Mwanamume ameumbwa kufanya kazi. Kufanya kazi. Ninyi ndio mnatafahamiana, na naamini katika miongoni mwa wanaume kama hawa watu waadilifu wa cha Mungu, si ndio ninyi? Ndio tunataka washike nafasi za uongozi kuanzia vijiji vyetu na mitaa yetu. Na ili nawaombeni sana mchukulie na mlitilie maanani jambo hili.
Na faida ambazo tumezipata toka umoja huu umeanza katika jimbo letu, kwanza ni kuwa na vikundi vya kwaya kwenye sharika, lakini jambo la pili wanaume wameongezeka katika ibada, lakini jambo la tatu tulilolifurahia, wanaume wamepunguza ulevi, haswa wale ambao wameamua kujiunga na umoja wa wanaume, wanaimba kwaya, wanakutana. Kwa hiyo kwa sasa pia wanashiriki jumuiya tofauti na huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo kwenye jimbo letu tunaona ni faida kubwa na tunasikia furaha kubwa, kwa sababu kuna familia ambazo kwanza furaha imeongezeka na amani imeongezeka, na wanawake wanashuhudia matunda hayo wanayoyapata kwa wale wanaume ambao wameshatoka kukutana, kujifunza neno la Mungu, lakini kusaidiana katika changamoto wanazokutana nazo katika maisha.
Na badala ya kuwa, maana inasemekana sasa hivi kwa ujumla ni kama vile mwanaume amepotea kwenye nafasi yake na wamama kama vile wameshika nafasi zetu. Kwa hiyo tunamtafuta mwanaume arudi kwenye nafasi yake ya kuwa kichwa kama ambavyo Mungu alikusudia, na mama akae kwenye nafasi yake, tuweze kulea familia na kuwa na familia imara na bora ambayo Mungu alikusudia. Changamoto ni nyingi, lakini tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukatoka kwa urahisi. Wamama wamekuwa na makusanyiko yao mengi ya vikoba na vingine vingi vimewasaidia wakaweza kutoka kwa sababu ya kukutana na kuweza kujadili. Sasa sisi kwa sababu tumekuwa hatuna jukwaa la kuzungumza, ndio sababu tumeangamia mmoja mmoja, na mwisho wa siku tumekuwa na changamoto kubwa.
Ambayo tunapaswa kama sisi viongozi tuliotoka sehemu mbalimbali katika usharika na jimbo, tuende tukapeleke ujumbe kwa wanaume wale ambao hawajitambui. Sisi ambao tumepata neno tuweze kupeleka semina nzuri kule makanisani, tuweze kwenda kufundisha juu ya umoja wetu wa wanaume. Tujitambue kwa wajibu wetu sisi kama wanaume, tutambue sisi ndio kichwa, kwa sababu kama sio sisi wanawake hawawezi kuendesha maisha bila sisi, kwa wale ambao wanajitambua.
Ni kweli kabisa sisi wanaume tulikuwa tumebaki nyuma. Idara ya kina mama walishapata maendeleo, lakini sisi tukawa tuko nyuma. Ndipo likaja hili wazo la kwamba tuwe na umoja wa kina baba ili tuweze kujikomboa, tuweze kutoka huko tulikokuwa, kwa sababu tulikuwa tumetoka katika nafasi yetu, tulikuwa tumesahau wajibu, kama neno ambalo limezungumzwa leo na baba askofu kwamba kumtumikia Bwana na nyumba yetu. Tulikuwa tumejisahau kabisa, tukashindwa kushika wajibu wetu sisi kama wanaume.